Kocha wa Yanga anamzungumzia Mwinyi Zahera ambaye anatumikia adhabu ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Anaizungumzia TFF ambayo ilitoa maamuzi kushirikiana na bodi ya ligi. Kwa hiyo hatakuwa kwenye kikosi ama hataongoza kikosi ambacho kitashiriki pia kwenye mchezo mwingine ambao Yanga itacheza dhidi ya Coastal Union siku ya kesho, na badala yake mwalimu msaidizi Noel Mwandila ndiye ambaye atakabidhiwa mikoba kama kwenye mchezo wa Polisi Tanzania, ndiye ambaye aliongoza kikosi cha Yanga kuweza kucheza mchezo huo. Mashabiki baadhi yao wamemkingia kifua kocha mkuu Mwinyi Zahera kwa matokeo ambayo kikosi hicho kimeendelea kuyapata, ambayo baadhi wanasema kwamba si matokeo ya kuridhisha na wanataka kuona timu yao ikishinda ama ikipata matokeo ya ushindi. Sasa miongoni mwao nimepatiwa hapa ama nimepenyezewa hapa, mmoja amemkingia kifua kweli kocha Mwinyi Zahera na amesema ama amevizungumza vitu ambavyo anafikiri kwamba vimefanyika vikubwa sana na Zahera anastahili kuendelea kubaki kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa kama utaungana naye utaandika maoni yako. Fanikiwa kuwa miongoni mwa watu ambao watafanikiwa kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo basi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumziwa ni kuhusiana na matokeo ambayo Yanga umeweza kuyapata kwenye baadhi ya michezo hii miwili ya Vodacom Tanzania Bara. Anazungumzia kwenye msimu mpya 2019 2020. Kwenye michezo miwili ambayo wameicheza wamefanikiwa kutoka sare kwenye mchezo mmoja huku wakipoteza mchezo mmoja mbele ya Ruvu Shooting. Baada ya hapo lawama nyingi za mashabiki zilimwendea kocha wa kikosi hicho ambaye ni Papa Mwinyi Zahera na kusema kwamba aondoke ama wanahitaji kuweza kupata matokeo kwenye mechi ambazo watakuwa wakizicheza. Na lawama hizo zimekuwa zikija kutokana na kumwendelezo ama kutokufanya vizuri kwa baadhi ya michezo ambayo Yanga ilikuwa ikiicheza, japo ndo timu pekee ambayo ilikuwa inawakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, zungumzia CAF Champions League, lakini bado mashabiki wamekuwa wakipiga kelele kuhusiana na swala la Yanga ama kocha Mwinyi Zahera na kusema kwamba hafanyi vile ambavyo mashabiki wanatamani kuweza kufanya, lakini wanasahau kwamba yeye ndiye mwalimu na anafahamu nani acheze na nani asicheze. Sasa takwimu za kocha mkuu Mwinyi Zahera ziko hapa kwa msimu wake wa kwanza tu alivyotoa kwenye kikosi cha Yanga, alifanikiwa kuweza kukipeleka kikosi hicho kwenye michuano ama kwenye mashindano ya FA kama Azam Federation Cup tunaifahamu, na aliishia katika hatua ya nusu fainali. Na kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara kwenye msimu uliopita ama msimu wake wa kwanza akamaliza kwenye nafasi ya pili. Msimu wa pili sasa ambao ndio ameuanza yeye mwenyewe, kocha Mwinyi Zahera amefanikiwa kuipeleka Yanga kwenye michuano ya CAF Champions League na wakafika kwenye raundi ya kwanza kwa ajili ya kuweza kutafuta sasa ile kuweza kufuzu kwenye hatua ya makundi, lakini pia anaipeleka sasa Yanga kwenye kombe la shirikisho kwenye hatua ya mtoano. Kwa hiyo hizi ni takwimu tu, lakini pia mpaka sasa hivi ameshacheza ama timu yake imeshacheza michezo miwili na amepata alama moja na bado michezo 36 ambayo imesalia kwenye msimamo ama kwenye kukamilisha ligi kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020. Sasa maoni ya shabiki anasema hivi: kwa anayefahamu mpira, je, kocha kwa takwimu hizi amefeli wapi au amefanikiwa wapi? Anasema hivi, msije kuongelea vitu vingi ambavyo pengine hamvifahamu. Nimeamini baadhi ya mashabiki wenzetu wa Yanga hawafahamu maana ya mpira, ila nachofahamu mwenyewe ni kushinda tu, ama wanachofahamu wenyewe ni kushinda tu. Akasema anakumbuka Obrey Chirwa aliyekuwa hafungi walimzomea sana na kusema mchezaji gani huyu wamesajili. Baadaye walikaa kimya baada ya kuona anafanya vizuri. Kocha ZAHERA msimu uliopita alifanya vizuri sana, walikuwa wanampongeza kila kona. Mwaka huu tulivyotoka sare na wa Botswana waliongea sana na kwa kuwa tumeshatoka na tupo na tulipoenda Botswana tukashinda, kila mtu alimpongeza ZAHERA. Huyu ndiye kocha leo katoa draw. Polisi wameanza kusema maneno yao kama kawaida. Wakiona hivyo ndivyo ambavyo ameandika miongoni mwa mashabiki wa kikosi cha Yanga. Shabiki mwingine anasema hivi: huyu ndiye kocha aliyemwaga machozi yake pale Sokoine Mbeya kwa uchungu tukishinda kuongea ama na kushindwa kuongea na waandishi wa habari baada ya Yanga kutoka nyuma kwa magoli 2 na kushinda kwa magoli 3-2. Na huyu ndiye kocha aliyeinusuru Yanga kushuka daraja kwa msimamo wake mikali, kama sio huyu kusimamia misingi yake soka na kusimamia katiba ya klabu, wachezaji wote wangewezekana kuweza kugoma. Akaendelea kusema kwamba huyu ndiye kocha aliyelipa pesa zake binafsi kama posho kwa wachezaji, na ndio huyu aliyeisafirisha timu kwa gharama zake pamoja na kambi. Huyu ndiye ZAHERA aliyehamasisha wanachama kuweza kuichangia klabu hiyo bila kujali kuwa atajidhalilisha mbele ya Azam TV. Hakuwahi kuogopa jina la ombaomba ambalo leo sauti ya spika imechanika, sauti ile sisikii. Ndiye ZAHERA aliyesimamia majukumu yote ya Yanga ili kuivusha klabu katika kipindi cha mpito. Akaendelea kusema kwamba nieleweke hapo, siwazuii kumfukuza ZAHERA. Nachokipinga ni kubwabwaja mbele za media. ZAHERA hatuifundisha Yanga milele, ni muda ukifika ataondoka, iwe kwa hiari au kwa kufukuzwa, ila kwa sasa sijaona kocha la ZAHERA. Wapo wanaopitia mlango wa nyuma na kusambaza sumu kwa mashabiki wa Yanga wao bila kujijua, kwa wanasababu ama wanasahau yote na kuanza kumchukia kocha Mwinyi ZAHERA. Afu akamalizia kusema kwamba Waafrika sisi ni wepesi wa kusahau. Afrika ni watu ambao tunataka tunapofanya jambo basi tufanikiwe hapo hapo. Wengi hamjui tunayoyatokea ama yanayotokea na malengo ya wanaotengeneza mipango. Ukweli ni kwamba mfukuzeni ZAHERA muone kitakachotokea kwa hao. Wanasema kwamba hao hao wapandikiza sumu. Ukweli ni kwamba atarudi tena hapa na atakuwa kocha mmoja ya klabu kubwa hapa Bongo. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi ZAHERA. Ya kwako ni yapi? Yaandike alafu tutapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa weza kuniandikia. See you next time.